Hili ni kundi la vijana kutoka nchini Congo ambalo limekumbwa na adhabu ya kifo kwa makosa mbalimbali. Sasa nilikuwa napitia TikTok nikakuta hizi video zina trend sana. Watu wengi wamekuwa wakipost video hizi kuonyesha kile ambacho kimetokea. Sasa ukitazama video hii ni tukio ambalo limetokea juzi kule Congo na likihusisha vijana zaidi ya 100 kupata adhabu ya kifo kwa makosa mbalimbali. Kwa kule Congo vijana hawa wanaitwa Maibobo, jina ambalo watu wengi wanawafahamu kule Congo, na walikuwa wakijihusisha na matendo mbalimbali kama vile ujambazi kwenye barabara. Kwa mfano, unakuta usiku wanaweka magogo barabarani, wanaweka mawe ili kuweza kuwaibia wenye magari. Kama mpo kwenye safari, basi watakuja pale, wataiba, watapiga abiria. Lakini makosa mengine ni kunyang'anya vitu. Wamekuwa pia na hiyo tabia ya kunyang'anya mali za watu, kubaka wanawake nyakati za usiku. So ni matukio ambayo yamekuwa yanaendelea kiasi cha kwamba kuwanyima watu amani. Kwa Tanzania tumeshuhudia pia matukio ya vijana wadogo wakijihusisha na matendo ya uhalifu. Kwa mfano Panyarodi kwa hapa Dar es Salaam walisumbua sana kwa matukio yao. Lakini pia kule Tanga wako vijana wanaitwa watoto wa Ibilisi, wao pia wamekuwa wakijihusisha na matukio ya uhalifu, kuibia watu, kupiga watu, na imekuwa ni shida kwa wananchi. Kwa hiyo waziri wa sheria wa serikali ya Congo akaamua kutoa amri ya kuwatafuta vijana hawa, kuwakamata na kuwapa adhabu ya kifo. Hakuna kwenda kufungwa jela. Ukipatikana na hatia, adhabu yako ni kifo, ambapo kundi hili la vijana wote kwenye video hii waliuawa kwa kunyongwa, wengine walipigwa risasi, na bado zoezi pia linaendelea kuwatafuta wale ambao wanaendelea kufanya matukio ya ujambazi na matendo mabaya kwa ujumla. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea Kongo kwa vijana hawa ambao wamekuwa wakifanya mambo haya, na kule Kongo wanafahamika kama Maibobo. Sasa kumekuwa na mitazamo ya watu wengi sana, wengine wakifurahia hiki ambacho kimetokea, lakini pia wengine wakisema sio sawa kwenye haki za binadamu. Ni bora labda wangeenda kufungwa jela, lakini sio kupewa adhabu ya kifo moja kwa moja. So kumekuwa na pande mbili, wako ambao wanafurahia hili, lakini kuna ambao wametoa maoni tofauti kwamba sio sawa. Na ukiangalia katika hii video utaona raia wengi sana wakifurahia baada ya vijana hawa kukamatwa na kupelekwa kuuawa. Wengi wamefurahia, lakini baadhi ya wanaharakati wakisema sio jambo sahihi. Sasa nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi? Ni sawa hiki ambacho kinafanyika kupewa adhabu ya kifo moja kwa moja, au ingechukuliwa sheria ya kuwapeleka jela? Tuambie mtazamo wako, kwa sababu kwa hapa Tanzania kama nilivyosema, matukio haya pia yalikuwa yakitokea ya kuvamiwa nyumbani, kuibiwa na vijana ambao wanaitwa panyarodi. Lakini pia ukienda mikoani huko pia matukio haya yamekuwa yapo sana. So maoni yako ni muhimu katika hili.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.